Kusema ukweli, Chris Brown. Yani Chris Brown did too much. Yani I should have paid more money.
So he went above and beyond yani.
Above and beyond. So for me, concert is not just yeye ana perform. How tulivyoingia, kulikuwa kuna security, kulikuwa kuna polisi. Hatuja.
SNS tuliripoti na watu wengi sana wameripoti kuhusu show ya Chris Brown na ilikuwa ni amazing kiasi gani na watu walipenda. Sasa tumebahatika kuwa na mtu ambaye alishiriki na mtu na wana Fuse sio mgeni kwa Aretha Mashotana, tushafanya naye session ya Fuse Diaspora. So yeye alihudhuria show ya Chris Brown na kabla ya hapo alihudhuria show nyingine kubwa nyingi. So nilipata kuongea naye kidogo, akaniambia mambo mazuri mazuri kuhusiana na hiyo show, nikasema inabidi wana Fuse, wana SNS wapate kujua. So Aretha, karibu sana.
Asante sana.
Vipi, umesha recover kutoka kwenye Shamsa na kuyaruka majoka?
Bado sija recover
Ah, naona bado tunasema tu, wenge.
kabisa.
So, wana Fuse, wana SNS wana hamu ya kujua, pamoja na kwamba ameona kwenye mitandao, lakini kupata nafasi ya mtu ambaye amehudhuria. Kwanza naomba utuambie kwamba ni show gani zingine ambazo kubwa za wasanii wakubwa ambazo umehudhuria, ili waweze kujua kwamba unalinganisha na kina nani.
Aya, asante. Show zingine imeshaenda ni Rihanna.
Okay.
Rihanna, I think ilikuwa mwaka 2020, 2013.
Ex wa Chris.
Nimeenda Nicki Minaj, nimeenda Usher, nimesha Beyonce, the most recent one which was 2018 Global Citizen. Hapo siwezi hata kusema Beyonce nilikuwa Beyonce mwenyewe because it was the Global Citizen, but she was the final act. But it was very main act, obviously.
So she was the main.
People came there mainly for her. I went there for her. Nienda hapo because of, unajua, Beyonce.
Najua madiva wote mulienda.
Of course. Kwa hiyo, yeah. So it's Usher, Beyonce, Rihanna, Nicki Minaj, R. Kelly nimeshamuona pia. Nani tena?
Yaani, au uliwataja peke yake kuteleza.
Yeah. But yes. Oh, ilikuwa zamani lakini aliperform lakini ilikuwa small small space kwenye club actually.
Au
Yes, but it was nice. But like kusema ukweli, Chris Brown,
labda nianze kwanza.
no one, eh?
Je, pesa uliolipa, the amount of money that you paid, was it
Ndio, kwa roughly, kwa sababu sitaki kutumia randi, lakini nililipa roughly kama dola 500. Alafu dola 500 ujue sio up or down, ni kawaida, kwa sababu if I'm not mistaken the lowest ticket, cheapest ticket kama sijasahau, ilikuwa kama dola 200
Katikati. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao hawajui, dola 200 ni kama 500,000 na dola 500 ni takriban kama 1,200,000 hivi, ili watu wajue kwamba show
cheap. Yes, ala, yes.
yeah.
And then unaenda kwenye VVIPs now. I remember nilikuwa nataka ile VVVIP ilikuwa kama dola 1400.
Okay. Ukaona toe hiyo hii ya katikati inatosha.
Yes. No, I said "Eish, budget didn't allow."
So je, hiyo pesa uliotoa, was it worth it? Ilikuwa inastahiki
To be honest with you, it was too cheap.
and compared to what you got in return, the experience?
Yani Chris Brown did too much. Yani I should have paid more money.
So he went above and beyond yani.
Above and beyond. So for me, concert is not just yeye ana perform. How tulivyoingia, kulikuwa kuna security, kulikuwa kuna polisi, hatuja amna unao vibaka vibaka, whatever whatever, stealing, thieves, safety, security, kuingia kwenye section, very simple, very easy.
Kununua chakula, kunywa vinywaji. It was very easy. And you have to be mindful that these are 90,000 people plus.
Yani hicho ndo kinachonishangaza.
90,000. This is the biggest stadium in Africa, the fourth, number 4 in the world.
Hiyo stadium walioenda. Kwa hiyo ilikuwa
Yes, the fourth biggest stadium in the world. Each stadium was built for the World Cup. Come on, if you don't know, in 2010.
yes.
It was built for the stadium, for the World Cup 2010 stadium we had in South Africa. So it's the fourth biggest stadium in the world.
Kwa sababu
It hosts...
haijalishi artist ameperform vizuri kiasi gani, lakini kama experience kuanzia let's say parking, unaingiaje ndani, nafasi, if you want to go, let's say if you want to go to the washroom, if you want to buy drinks, the security, I believe those as are as important or maybe even more important kuliko performance.
Perfect, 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 perfect. Yani hamna mtu alilalamika, kila mtu alifurahi, tulikuwa safe, especially kama wanawake. Tulikuwa tunaweza kuenda chooni. There was no stampede. Sijui stampede Kiswahili nini. When we yeah, hamna.
Kukanyaga.
There was order. Kulikuwa kuna order. Yani hii concert was well organized.
Na unafahamu organizer walikuwa ni wa South Africa au wa Marekani?
Wa South Africa. Wa South Africa.
Wa South Africa ndo aliorganize hiyo.
Ndio.
Na hii ndo moja ya sababu ambayo nimetaka tuongelee, kwa sababu nadhani mamlaka zetu za hapa Bongo na event organizers wa Bongo, Waafrika wenzetu wameweza kuorganize event ya watu 92,000. Jamani, watu 92,000 ni sawasawa uwanja wetu wa Taifa mara mbili. Na kama unavyosikia kwa mtu ambaye ameenda na amehudhuria, anakwambia kuingia ilikuwa rahisi, kwenda chooni ilikuwa rahisi, usalama ulikuwa rahisi, hakuna mtu kaibiwa simu, hakuna mtu kabakwa, hamna chochote.
Nothing. Nothing.
Sawa, hebu
Kununua chakula. The only problem was obviously food was expensive. Chakula ilikuwa kuna bei fulani. Unajua obviously watu wanauza vitu na bei kwa sababu Chris Brown yupo.
that's not a problem. Yes, it's a one off. Na watu
Unanunua beer sijui. Yeah, but it doesn't matter once in a while. But walivyo organize. Mwah. And I can tell you, kusema ukweli, we learned from Beyonce, ile global citizenship. Kulikuwa kuna matatizo fulani, lakini tulijifunza a lot of lessons.
kama yapi hivi, mention a few, tuambie machache ambayo changamoto zile.
So what happened in the Global Citizen with Beyonce, because that was the biggest one we had in 2018, was that kulikuwa kuna, there were criminals waiting for us outside. So people who were ordering Ubers, some of them got mugged, waliiba simu, vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
So this time around, they made sure there were police. There were police everywhere. The cops were everywhere around the stadium. So no one got robbed. Nobody.
Hakuna ripoti yoyote ya robbing or raping or anything social media or anything.
Nothing. Nothing. Nothing.
How's the media and the buzz in South Africa talking about it? Wanaiongeleaje?
They are so happy. They want Chris Brown to come back. Chris Brown made a post saying that he will come back.
Talking about Chris Brown.
They said they want him to come back.
Okay, tukimwongelea Chris Brown sasa performance. How was his performance?
Yeah.
Aliperform, how do you rate his performance?
Vipi? 50 out of 10. Huyo bwana yani anajua kuimba, anacheza, alafu anatupenda. Unajua a lot of American musicians, they don't love Africans.
Yes.
They don't.
Ni wabaguzi.
One thing I love about Chris Brown ni kitu kimoja. Ame collaborate na Davido, anajua kucheza, our dancers, amapiano, hata his DJ was playing our songs. He did his homework. He loves Africa. And he didn't come here when he's 70 years old and his music career is dead. Because a lot of Americans, kama umeona, is that they come here when they are old.
When they're washed out, wakisha kulia.
They're washed out.
Okay.
But Chris Brown came here still at his peak.
He respected us, we respected him.
Na alikuwa na wasanii wangapi wengine au aliperform peke yake?
Davido, alimleta Davido na yule mwingine Waka Waka Udu, no, nimesahau jina lake bwana.
Shakira
There's a guy from Nigeria.
ni Mwafrika au?
Yeah, from Nigeria.
Okay.
That's it. It was a one man show.
So one man show.
So day one, one man show, alicheza mwenyewe with his DJ, and then day one he brought that guy Waka Waka, and then day two he brought Davido. Bas,
Aha. So day one
3 hours, 3 hours. He was flying, doing the most.
kulikuwa kuna one supporting act. Day one kulikuwa kuna one supporting act ambayo let's say ni, and day two there was one supporting act.
Yes.
Kulikuwa kuna msanii mmoja tu, alafu akaperform mwanzo.
Yes. And only for one song. One song.
Kwa hiyo Davido aliperform only one song.
One, only one song. Davido aliperform for 3 minutes. 3 minutes akaondoka.
Kwa hiyo ilikuwa ni one man show.
Just one man show for 3 hours.
Haukuogopa labda Davido anaweza akaanguka kutoka juu kwenye kamba the way alivyokuwa na
Yeah. No, Davido could fly. He was just on the
No, I'm talking Chris Brown, Chris Brown.
No, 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 no. I know South Africa. We are very professional.
Ah, unajisifia. Lakini kwa kweli mnastahiki sifa kama ni wa South Africa ndo wameorganize hiyo na wamedeliver to that extent. Nadhani nchi za Kiafrika zina mambo mengi ya kujifunza, na especially mamlaka yetu na ma event organizers waende waka nani. Alafu kilichonishangaza ilikuwa ni day one na day two, sio siku moja tu.
Yes. Saturday and Sunday.
Siku ya kwanza it was sold out na siku ya pili it was sold out
Completely, yes. Ndio.
and everything went flawlessly.
Flawlessly, unfortunately, Chris Brown amesema alipenda day two better. I was in day one, so I was a bit hurt, but it's fine.
Nyinyi hamkuwa na vibe. By the way, there's a clip.
But everything went well.
I don't know if it was day one or day two. I think it is DJ Fresh, DJ wa South Africa.
Yes.
Alipiga South African song alafu watu wakawa wanaimba. Was it day one or
Ali, yani tulipata kichaa. Hey, walifanya homework yao.
ulikuwepo day one? Yes.
They understand the culture. I can't wait to see what they do in Brazil. And I think, unajua, this for me, it shows that sometimes kama watu nyumbani kwako, they don't respect you, watu wengine wanaweza kukupenda sehemu tofauti. You must go where you are loved.
Thank you.
In Swahili utasemaje hivyo? Go where you are loved.
Nenda unapokubalika.
Kabisa. Kwa sababu America right now amna stadium bigger than FNB.
Na
Amna. Amna.
which is 70.
The biggest stadium ni ile stupid stadium ya football, ile whatever, 70,000. It's not bigger than South Africa. Lakini amekuja South Africa, amefill out 2 days.
Alafu
200,000.
umemention kitu kimoja, kuna harakati za watu walikuwa wanataka wamcancel Chris Brown na wakafanya harakati na nini na nini and inasemekana online it got a lot of petitions, lakini
We didn't care. We didn't care. Honestly speaking, I don't want to go into politics because violence is bad.
Kabisa.
I don't want to go into that. But we saw that kwamba Rihanna ameshamsamehe Chris Brown. We saw them, they've moved on. Why are we still angry?
Na wametengeneza nyimbo pamoja after that, si ndio?
Kabisa, inatuhusu nini?
Yaani unajua kuna watu ambao hawawezi kukubali ushine, watajaribu wakuvuta, kwa sababu I think that incident was more than 10 years ago. Kwa hiyo Rihanna amesamehe na ame move on.
Oh,
Chris Brown recover, ame move on na amekuwa anaachia nyimbo nyingi nzuri ambazo zimeperform vizuri.
yes.
Kwa hiyo si kwa nini wao walikuwa na kigezo gani kutaka kumdrag down, na nadhani we say in English that that was a slap on their faces.
Kabisa.
Kwa hiyo wameaibika.
I'm so proud of Chris Brown Yani, I'm so proud of him. To see him shine like this. 200,000 people in 2 days that America can never do. And he did it in South Africa to show his power.
Do you have any idea?
One man show. One man show.
Nadhani African artists, wasanii wa Afrika, they have to be inspired by what Chris Brown did. Yani kama mtu anajiona kwamba yeye Afrika he's a giant, he's a superstar, he's a megastar. Those are levels that someone has to achieve kwenda, kwa sababu 92,000 and next day was 94, ilikuwa ni 92,000, 94. Alafu 2 days in a row, one man army, one man show. Unasema kwamba
And they were still begging for him to go to Cape Town. And they said no. He said no.
yeah, huwezi ukafanya hivyo kwa sababu naamini maandalizi ya hiyo concert imechukua zaidi ya miezi 3.
It's a lot, yes. And also Cape Town stadiums are very small.
Yeah.
That too.
So akitokea amekuja tena, utalipa tena kwenda?
Even more.
So give me your, umetaja Usher, umetaja Nicki Minaj, umetaja Beyonce na Chris Breezy.
Rihanna, Beyonce.
Niambie kwako wewe, how do you rank them? Nani anakamata namba 1, nani namba 2, namba 3, namba 4?
Namba moja ni Chris Brown.
Sawa.
Namba mbili, nataka kusema Beyonce, lakini Beyonce, it was not her concert. It was Global Citizen. Unaelewa, eh?
Alikuja kama kuperform
Yeah, so it was not her.
thing.
But easy, people came there for different reasons. Sure for her. You understand? But I liked her performance.
Okay.
Number 3, Nicki Minaj. Number 4, Rihanna. Number 5, Usher.
Okay. So Usher ni mmoja wa waburudishaji bora kabisa.
Yeah.
Anaimba vizuri, ana dance vizuri na ana catalog kubwa. Kitu gani ambacho kimekufanya umweke chini ya, let's say, Rihanna and let's say Beyonce na nini?
No, I think when Usher came, he was still young. It was a long time ago.
Ni
I was also young. He was young. He couldn't, like also like as time goes,
kama miaka mingapi?
10 years ago.
Ah, okay. Sawa.
Yeah.
I understand.
So I'm going to give him the benefit of the doubt.
Kwa sababu nadhani ana residency
Live yani, yeah, but hata ukiangalia performance zake siku hizi, it's not big scale. It's not big.
Las Vegas.
Residency, ukicompare to what Chris Brown does, what is that?
No. Yani Chris Brown ameset the benchmark to beat.
Nobody can touch him. Hata Beyonce hajam touch. And I love Beyonce. I'm the biggest Beyonce. Hajam touch.
Na je, unajua kama ni South Africa,
And I went to the same stadium for Beyonce, but remember, kwamba, it was not Beyonce's show. It was Global Citizen.
lakini pia security and setup and organization zilikuwa standard mbili tofauti.
It's completely different. That's why I'm telling you, from the last Global Citizen, people were robbed, people were raped, and they made sure that to this time around, it was better.
So naomba nikuulize tu kama if you might know, ni South Africans waliorganize A to Z and wakamlipa Chris Brown a certain amount kwamba we are paying you, for example, 500,000, $1 million for you to perform, regardless of the door collection and sponsorship, or Chris Brown alihusika pale? Kama unajua, if you have any information whatsoever.
I'm not too sure, but I'm not too sure. Kusema kweli, see, I'm not completely sure. But usually the modem of operandi is the people organizing it say, okay, this is the stage, this is what we're offering. Are you willing to take this offer? And then Chris Brown will say yes or no.
Ah, okay.
That's it. Yeah.
Na nadhani wengi wanafanya hivyo for their security artist, wanasema mimi nipe, for example, $1 million US regardless umejaza au hujajaza, umepata sponsor wangapi haujapata,
Yes.
It's not his problem. Yes.
It's not his problem. He's sorted, he's safe. Maybe kukaa kuna bonus, for example, if it's a sold out.
And
Nevertheless, wengi wana operate that way.
can I tell you something? You said something mwanzoni kuhusu other African artists kwamba they can learn a lesson from Chris Brown. Chris Brown respected South Africa and I respect for South Africans. That's why South Africans respect Chris Brown. Nakumbuka kwamba there was a point that Burna Boy alijaribu kuuza ile stadium. No one bought his ticket.
South Africa, eh?
Akacancel. Yes, juzi kati.
Juzi juzi, kwa sababu nakumbuka alikuwa na beef,
Alijaribu juzi juzi. Google it, Google it. Wewe mwenyewe Google it. Google is free.
nakumbuka alikuwa na beef na AK ambayo ilizuia
Yeah. Lakini fast forward, acha beef za AKA. AKA is dead.
after AK passed by
It's a long time, ni zamani.
and
Lakini unajua tena Burna Boy anadharau sana.
yes.
So alijaribu kuuza, to sell out tickets in South Africa, ile stadium ya Chris Brown. Hamna mtu alinunua tickets, aka cancel. FNB, Google FNB Stadium Burna Boy. Utaona. No one bought tickets. Akasema, we're coming to South Africa. There's so many Nigerians in South Africa. We're selling out the stadium.
Ila nadhani sio tu kwa South Africa, standard ambayo Chris Brown ameiweka kutokana na hii show, nadhani it's global simply because it has happened.
Besides the show, hatujaona show zingine like that. Lakini Chris Brown, we love his music. Na Chris Brown hayuko disrespectful.
Unadhani hiyo ndo kwa sababu watu walijitokeza kwa wingi kwamba ana respect?
Yes.
Is there any
South Africans, let me tell you something. Well, South Africans are very emotional people. We love music, we love enjoyment, but we don't like disrespect.
Sawa.
Ukianza ku disrespect kwenye nchi yetu, afu unakuja hapa unataka kuuza tickets, utajijua.
Je, kuna
And he didn't sell tickets.
sasa wewe Mswahili wa South Africa afu unajua mpaka utajiju.
You know me, I'm 50-50 now.
Hey, we Mchaga Moshi, si uje uji Moshi twende tukanywe kisusio huko.
No, so alijaribu akasema, yeah, I'm going to sell out because they're always talking about this OR Arena. What is it called?
O2 Arena which is 20,000.
20,000 versus 90,000. You're on a cheap drug.
Alafu kumbuka UK, their spending power or capacity is higher than Africa.
It's different.
Unaona?
Yes.
Je, kuna kitu, is there anything in specific, kuna kitu ambacho Chris Brown huenda alifanya au amefanya kikampelekea a strong connection na wa South Africa? Something.
Nothing. Tulisikia Chris Brown is coming. Tukasay, we're buying. Because Chris Brown has been in this country. He supports us. He supports Amapiano. We have seen it. Anacheza. He loves us. He's like, oh, we love South Africa. He's been to South Africa, I think 12 years ago. He was in one of our soap operas, Alikuwa ana act in Generations.
Okay.
He respects our country. Amna dharau. Burna Boy ana dharau. Like, oh, fuck South Africa. South Africans are xenophobic. So you're saying this about South Africa, afu unataka ku sell out.
Yes.
Una kichaa.
Nakumbuka aliongea hayo maneno ambayo ilipelekea na,
Yeah, you're mad. How do you say that about a country and you think you're going to sell out a stadium? So alijaribu earlier on this year. Google it. Google it for free.
Sawa. Na has triggered my memory.
He canceled. He canceled it.
I think I remember that kwamba alijaribu kufanya show alafu haikuuza vizuri aka cancel.
Yes.
Sasa hivi
Yes. No one was buying tickets. No one was buying tickets.
ukiacha Chris Brown, unadhani ni msanii gani wa Afrika akitaka kuja kufanya something similar show kama hiyo South Africa anaweza akakaribia? And tumebakia na 10 minutes.
Msanii wa Africa, jeez, that's a difficult. Yani hiyo swali ngumu.
Hiyo mpaka ufikirie.
Okay, nipe a few seconds. Okay, I think it needs to be a combination.
Tunataka kama alivyofanya Chris Brown, one man show, jeshi la mtu mmoja. Tuachane na Afrika while you're still thinking.
Well, I mean, Cassper Nyovest did it. Cassper Nyovest.
90,000.
Cassper,
Alijaza 90,000.
I think he did. I'm not sure what he did a stadium. I'm not which stadium he did, but he did.
Nakumbuka alifanya stadium, lakini
Yeah, I'm not sure what stadium. I'm not sure, but Cassper Nyovest did it. I would add Davido. If you put Cassper Davido together, actually, Davido and Wizkid.
Okay, that combo.
If you said it's a Davido and Wizkid combo
Haya, tuache Afrika.
in Africa, in Africa.
Msanii gani kutoka nje ambaye anaweza akareplicate na anakubalika South Africa kutoka nje globally, yoyote ambaye anaweza akajaza?
So I know this sounds wild. Rihanna can do it, even though she hasn't done music in a while. SZA, SZA, according,
Yes, anapenda sana South Africa. Naona kwenye iTunes na chat zetu.
yeah, SZA can do it. Who else? Those, for now, in the back of my head, those.
Kwa hiyo hao kwa same price ya Chris Brown, which is $500 by 200.
That's the average price. That's middle, just average.
Okay.
Yeah,
So
standard price.
umeenda, umeshuhudia, umeenjoy, ulikuwepo.
Production yake, production, hata the screen, the stage, the flying, there were three different, like he spent a lot of money on production. Please translate that in Swahili.
Yeah, kwa hiyo alitumia hela nyingi sana kwenye maandalizi ya hiyo show. Na nimefurahi kwa sababu kama sikosei, kumbukumbu zangu ziko sawa, kuna show ashai kufanya alafu ikawa ina hitilafu, ikawa ina matatizo kule same na Travis Scott, kama unavyojua, it was a disaster, watu wakafa pale, kukawa kuna lawsuits, kuna mashtaka, umeona. Alafu hii ni nzuri kwa Afrika kwa sababu inaonyesha kwamba Waafrika tunaweza tukifanya, na nimefurahi kujua kwamba organizers walikuwa ni Waafrika, na hii advantage ni kwamba hao maorganizers since ni Waafrika wanaweza wakachukuliwa kuorganize popote in Africa, cha kwanza. Cha pili, the turnout, kwamba na sisi tumeonyesha we have the financial and we love music and entertainment kujaza show kubwa kama ile, and it's a one man army. So kwa kumalizia, una kitu gani ambacho unaweza ukaongelea in general or something that stood out kwako wewe?
What stood out for me, his appreciation, alivyokuwa na perform, he couldn't believe it. Yani alikuwa kama almost yuko in shock. Kama ukiangalia hata kwenye his, if you go to his Instagram sasa hivi, the way he posts, yani he's in shock because this is the biggest stage he has performed. Chris Brown has been performing for 19 years, and this is the biggest.
Naomba nikuulize swali moja la haraka haraka.
Yeah.
Hapa recently kwetu kuna makongamano ya kidini like gospel gatherings whereby one of whoever runs that had almost, no, not actually almost, it is said, inasemekana ni watu zaidi ya 100,000, 2, 3, 4, 5. Je, South Africa kwenye mambo ya kidini watu wanajitokeza wengi kiasi hicho?
No.
Je, kuna kitu kingine chochote tofauti na mziki ambacho kinaweza kikakusanya watu wengi kiasi hicho?
No. Well, in South Africa, I'm not mambo ya vitu ya wa kidini. Like, we're not religious.
Huko hakuna maupako upako, hakuna miujiza.
No,
Okay.
we're not religious. So mambo ya That it doesn't.
Hapa No.
Music. South Africa, one thing that puts us together ni politics and music.
Okay. So by the way, uliniambia kwamba vyakula na vinywaji vilikuwa mara nne ya bei. Kwa hiyo kama kitu kilikuwa kinauzwa let's say shilingi 1,000, kikawa kinauzwa 4,000, na kama ni 10,000 ilikuwa ni 40,000.
Ndio. Yaani nilikuwa nakunywa kinywaji changu pole pole. Yo.
Au kupata sponsor huko? Eh? Bless.
Like, but I was so entertained. I was like, it's so expensive. But you know what? Naelewa, people have to make their money.
Yeah.
So, yeah.
Of course, it's a one-time show. It might even become an experience of a lifetime.
Yes.
Kwa hiyo it's
Yeah, but he promised us that he'll be coming. He'll come here again. And people said that they want Chris Brown to come here every year.
okay. So nadhani ametengeneza connection nzuri. Waafrika wasanii wetu wanatakiwa wajifunze, event organizers wetu wana
And it was a big event, and they did it so well, Samir. So well. I'm so impressed. It was world class.
hicho ndo kilichoniimpress zaidi kuliko hata performance ya Chris Brown. Chris Brown, it was expected kwake kwamba angeperform, is a good performer, is a good dancer, is a good singer, he has a big and good catalog, ana nyimbo nyingi, lakini mara nyingi huwa na watu wengi kama hawa, utasikia watu wameibiwa, so organization and the production na stage na if they, ni cranes za kubeba watu na kila kitu. So tuna dakika moja ya kumalizia. Aretha, asante sana, wana Fuse wamepata insight, ume nani, uje basi uhudhurie na show zetu huku za Bongo huku.
Nikaribishe, and I'll be there.
Karibu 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 tena Moshi hivi Arusha bana.
Asante, asante.
Tunashukuru, mimi kwa niaba ya wana Fuse na wapenda mziki wa Tanzania tunashukuru sana kwa insight yako. Umehudhuria show za wasanii wengi wakubwa na umeweza kulinganisha. Asante sana, God bless.
Asante.
Karibu Bongo ule mio.
God bless. Asante. I'll be there. I'll be there very soon. Asante.
Okay, thank you. Wana Fuse, this is Fuse Diaspora. Huyo ni Aretha Mashotana all the way kutoka South Africa. Ni mtu ambaye anapenda sana mziki, amehudhuria wasanii wakubwa wengi ambao wameenda South Africa, ikiwepo Rihanna, ikiwepo Chris Brown recently, Beyonce, Usher na wengineo, lakini anakwambia hajawahi kwenda kwenye event ambayo imekuwa well organized, imekuwa organized vizuri, kuanzia usalama, kuanzia njia, kuanzia watu kwenda vyooni, kununua chakula na kila kitu. Of course vyakula vilikuwa bei juu zaidi ya mara nne huku, bei za ticket zilikuwa, lakini it was worth every moment, na alijaza siku ya kwanza watu 92,000, siku ya pili watu 94,000. Wasanii wa Bongo tuna mengi sana ya kujifunza, organizers wa Bongo tuna mengi sana ya kujifunza. Tumesikia ni wa South Africa, ni wa Afrika walioorganize hiyo. Kwa hiyo mamlaka yetu na ma event organizers pamoja na sponsors pamoja na wasanii, nadhani ni muda mwafaka, fungeni safari, nendeni mkakae nao tujifunze. Nini maoni yako wana Fuse? Najua umeona kwenye mitandao, lakini tumepata nafasi na bahati ya kumsikia mtu ambaye amehudhuria. Nini maoni yako? It's your take DJ Smart 255 hapa hapa kutoka SNS. Mwana Fuse, kama utaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Smart, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, unaweza ukatuma message kwenye namba hii, then ukapewa link ya kujiunga na group. Utakuwa unapata link zote kadri inavyotoka content za Fuse, na ni njia rahisi sana. Na wengine tutaendelea kutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.